Tunapenda kushukuru sana serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu kwa jitihada hizi kubwa za kuboresha uongozi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Simiyu, ambapo kwa muda mrefu kidogo mkoa huu haukuwa na maafisa waandamizi, lakini leo tumepata maafisa waandamizi wanne, jambo ambalo tunaamini litaenda kuboresha utendaji kazi wetu, kwa maana sasa tumepata viongozi watakuwa na uwezo wa kusimamia majukumu yao ipasavyo kwa kuwa na mamlaka au na renki ambazo zinaendana na majukumu ambayo wanayasimamia au ambayo wanayatekeleza. Na kupitia hili pia naomba nipeleke shukrani zangu za dhati mimi binafsi, lakini pia kwa niaba ya maafisa na askari wote ambao wamepanda vyeo kwa Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa hatua hii kubwa ya kuhakikisha anatupatia maafisa na viongozi wa kuweza kuongoza jeshi letu hapa mkoani Simiyu ili tuweze kutoa huduma bora kwa wananchi tunaowahudumia, ili tuweze kufikia malengo ambayo yamepangwa na serikali, nayo ni kuhakikisha jamii ya Simiyu inakuwa salama dhidi ya majanga ya moto na majanga mengine, au pale ambapo majanga haya yanakuwa yametokea, basi madhara kwa binadamu na kwa mali yawe kidogo au yasiwepo kabisa. Na sambamba na hilo, serikali imeendelea kuboresha vitendea kazi, ambapo hivi karibuni tumepokea gari jipya la kuzima moto ambalo mmeliona siku ya leo. Ni gari ambalo limekuja kuongeza nguvu ya vitendea kazi kwa maana ya mitambo ya kuzima moto ambayo tulikuwa nayo mkoani kwetu. Kwa sasa tunaamini tukipata matukio yanayohitaji magari zaidi ya moja, uwezekano huo Simiyu utakuwepo. Lakini pia tukipata matukio mawili au matatu kwa wakati mmoja, tutakuwa tuna uwezo wa kuitika matukio yote hayo kwa mkupuo, kwa maana haya magari tutayagawanya. Kwa gari ambayo tumepewa sasa hivi ni gari jipya kabisa, gari la kisasa lenye kila aina ya kifaa ambacho kinahitajika kwenye zoezi la uzimaji moto, lakini pia kwenye zoezi la uokoaji. Sambamba na mtambo wa kuzimia moto, pia serikali kupitia kwa Kamishna Jenerali imeendelea kuboresha vitendea kazi vingine vya kuzima moto pamoja na uokoaji. Hivi tunavyozungumza tumepata mashine inayotumika kukatia vyuma au kupanulia vyuma pale ambapo zinakuwa zimetokea ajali za barabarani au ajali za majini kwa maana ya boti na vitu kama hivyo. Hii yote inaonyesha kwamba huduma zetu zinazidi kuimarika, zinazidi kuboreka, na wajibu wetu sisi ni kuendelea kufanya kazi kwa bidii na kutoa huduma ambazo zinakidhi viwango na mahitaji ya wananchi wa mkoa wa Simiyu. Mbali na vitendea kazi hivi ambavyo nimevitaja, viko vitendea kazi vingine vidogo vidogo tumekuwa tukivipokea kwa wingi, kwa idadi ambayo wakati mwingine hata kuhesabu ni ngumu. Tunapokea vifaa hapa karibia kila mwezi, vifaa vidogo vidogo kwa ajili ya mazoezi, kwa ajili ya huduma za uokoaji na huduma za uzimaji moto. Lakini pia anaendelea kuboresha mazingira ya utendaji kazi, ambapo wote mnafahamu kwamba mkoa wetu kwa sasa tunatekeleza mradi wa ujenzi wa kituo kipya cha kisasa cha zimamoto na uokoaji mkoa wa Simiyu kinachojengwa katika eneo la Nyaumata hapa Bariadi. Na utekelezaji wa mradi huu unaenda vizuri sana, ambapo kwa sasa tumefikia wastani wa asilimia 48.5 ya utekelezaji wa mradi huu, na tunategemea ikifika mwezi Oktoba mwaka huu mradi huu utakuwa umeisha na kituo kile kitakuwa kimeanza kutoa huduma. Kwa hiyo kupitia fursa hii ambayo nimeipata, niendelee tena kushukuru sana serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, lakini pia Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Injinia Hamadi Masauni Mbunge, lakini pia na Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji John William Masunga kwa hizi jitihada za makusudi za kuhakikisha huduma za uokoaji na huduma za uzimaji moto Katika mkoa wa Simiyu zinazidi kuboreka, zinazidi kuimarika. Wajibu wetu sisi ambao tunatekeleza majukumu haya huku Simiyu, kwa niaba ya wenzangu ambao ninawasimamia na kuwaongoza, tutafanya kazi kwa weledi, tutafanya kazi kwa bidii, tutafanya kazi kwa maarifa kuhakikisha malengo na maelekezo ambayo tumepewa na jeshi na serikali yanatimizwa kwa 100%. Niwaombe wananchi wa mkoa wa Simiyu pale wanapokuwa wanapatwa na matukio ya moto au wanapohitaji huduma ya uokoaji, watupigie jeshi la zimamoto na uokoaji kupitia namba yetu ya dharura ya 114 inayopatikana bure na inapatikana wakati wote. Lakini kama atapenda kutumia njia nyingine anaruhusiwa, ambayo anaweza kumpigia kamanda wa zimamoto na uokoaji mkoa wa Simiyu kupitia namba 0736 80 00 79 au kupitia njia nyingine yoyote ambayo ataona inafaa wakati huo, lakini ahakikishe njia hiyo itahakikisha au itatuwezesha jeshi la zimamoto na uokoaji kufika kwenye tukio mapema, moto au tukio la uokoaji likiwa bado sio kubwa, kwa maana ya kwamba lisisababishe madhara kwa watu, lakini na uharibifu wa mali. Gari letu lina tengi moja la maji na ujazo wake ni lita 1500, lakini lina tengi dogo kwa ajili ya kemikali. Hizi kemikali nimesema huwa zinatumika kuzima mioto mahususi, kwa mfano mioto ya mafuta, lakini mioto ya matairi, lakini mioto ya bidhaa za plastiki ambazo hizo kwa kawaida huwa hakuna uwezekano wa kuzima kwa maji. Kwa tengi kubwa ni kwa ajili ya maji na tengi dogo ni kwa ajili ya fomu. Sasa kwa kawaida tukienda kwenye tukio na tukaishiwa maji, tuko kijijini Nkololo kwa mfano, na tumeishiwa maji na visima vya maji viko Bariadi mjini. Kwa maanake kwa gari tuliokuwa nayo mwanzo tulikuwa tunalazimika kurudi Bariadi tuchukue maji twende tena Nkololo tukazime moto. Lakini kwa gari hili kwa kuwa lina uwezo wa kuchukua maji kwenye tunasema kwenye maeneo ya wazi, open spaces, kwa maana ya mabwawa, ya mito, madimbwi na vitu kama hivyo, au ziwani. Kwa maanake badala ya kurudi Bariadi kufuata maji, tuna uwezo wa kuchukua maji kwenye mto ulioko eneo la Nkololo, ilimradi tu hilo eneo la mto liwe ni eneo ambalo gari hili linaweza kupafikia, lakini pia liwe lina uwezekano wa kuondoka pale likiwa limepakia mzigo wa maji. Gari letu mfumo wake wa kuzima moto unatumia hozi za kawaida, lakini hii lina nyongeza, lina monitor pale juu, nadhani mmejionea. Kwa hiyo lina uwezo wa kuzima moto likiwa umbali fulani tofauti na gari hizi ambazo tulikuwa nazo mwanzo, ambayo ilikuwa lazima lifike kabisa eneo la tukio na tuunganishe mipira, lakini hili litakuwa lina uwezo wa kuzima moto hata kama ukiwa mbali. Lakini monitor hiyo inatumika pia kuzima mioto ambayo iko juu. Mkoani kwetu sasa hivi kuna magorofa yanajengwa na mengine yapo ambayo yanatumika. Ikitokea kuna moto gorofani na option ya kuzima moto huo ambayo ni sahihi sana ni matumizi ya monitor. Kwa hicho ni kitu kimoja hapo. Lakini gari hili limekuja na mfumo ambao lina mifumo miwili. Kuna mfumo wa kwanza wa maji wa kawaida, lakini lina mfumo wa pili la mfumo wa kemikali ya fomu. Kwa gari hili pia lina uwezo wa kuchanganya kemikali lenyewe na kuzima mioto ile ambayo inahitaji matumizi ya kemikali, ikiwemo mioto ya matairi, mioto ya plastiki na mioto ya vitu vingine ambavyo uwezekano wa kuzimwa kwa maji ya kawaida unakuwa haupo. Hivyo vyote unavipata kwenye hili gari. Lakini gari pia limekuja na vifaa vinavyowezesha kufanya vizuri kazi. Limekuja na ngazi zake, limekuja na hozi zake. Hili gari lina uwezo wa Wa kuchukua maji popote, sio lazima iwe kwenye kisima maalumu cha zimamoto. Lina uwezo wa kuchukua maji kwenye swimming pool, lina uwezo wa kuchukua maji kwenye mto, lina uwezo wa kuchukua maji kwenye mabwawa na madimbwi. Ili mradi tu eneo hilo gari hili liwe lina uwezo wa kulifikia na kutoka likiwa limepakia mzigo wa hayo maji. Lakini gari hili ni sio kubwa sana, ni fast responder, ni kwa maana ni gari ambalo linatangulia kwenye matukio ya moto. Kwa gari hili pia linakimbia sana na lina uwezo wa kuhimili hali ya barabara za mkoani kwetu. Kwa gari hili lina uwezo wa kufika Meatu, na uwezo wa kufika Maswa, na kufika Nkololo na kufika maeneo yote ambayo hali ya barabara sio nzuri sana. Kwa hiyo utaona ni gari ambalo kwa kweli linakuja kuongeza nguvu pale ambapo tulikuwa tunakwama kutoka.